Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni April 13, 2024 na siku ya jana taarifa kubwa ambayo ilikuwa kitrendi ni kuhusu Young Africans kufungiwa usajili. Barua ilitoka TFF, taarifa kwa umma, ambayo ilikuwa ikisema kwamba klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji kwenye mabano RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo huo wa usajili wa TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo kikanuni na kuwasilisha taarifa za sekretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani, taarifa ambayo ilisainiwa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF. Ilikuwa ni siku ya jana ya April 12, 2024. Wachambuzi walizungumza mengi sana kuhusu hilo na bado wanaendelea kuzungumza. Leo bwana Jemedari Saidi ameendelea kukumbusha kwamba hiki kitu ambacho kimewakuta Yanga hata Simba Sports Club nacho kinaweza kuwakuta tu very soon, yani siku za hivi karibuni au siku zijazo au muda ujao tu, wakati mfupi. Coming up next ni Simba Sports Club. Kwa story kama hizi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Jemedari Saidi anasema kufungiwa kwa Yanga huenda Simba nao wakafuata hivi punde, akisema kwamba sakata lililoanzia kwa TFF kutoa taarifa ya kufungiwa kwa Yanga na FIFA kusajili kwa kukiuka kanuni ya shirikisho hilo la soka duniani, baadaye TFF nao wakaifungia, ni jambo ambalo muda wowote litapiga hodi Simba Sports Club. FIFA wamebadilisha mambo mengi kwenye suala la usajili na mambo mengine, ambapo wametambulisha vitu vipya kwenye mifumo ya teknolojia na kwamba vilabu sasa vinapaswa kutuma vitu vingi kwa kutumia mifumo hiyo. Kwa mfano, linapokuja swala kama la usajili, vilabu vinapaswa kutuma uthibitisho wa malipo yote ya pesa kwenye mifumo na sio PDF kwa kutumia emails. Kwenye kesi ya Yanga, wao wenyewe peke yao ndio wanajua ni mchezaji gani au wachezaji gani ambao walikumbushwa mara kadhaa na FIFA kuwasilisha kwenye mifumo ya usajili ya Transfer Matching System, yani TMS, uthibitisho wa malipo yaliyofanyika baada ya kesi kufunguliwa. Watu wengine ambao wanakaliliwa kwenye mawasiliano yoyote hawana uwezo wa kujua kwa kuwa inawekwa nambari ya kesi tu na sio jina, yani ikiwa na maana jina la mchezaji. Yanga wanajua kwamba kesi namba hii inamhusu mchezaji fulani au wachezaji fulani kwa kuwa walishaiona kwenye legal portal. Uchambuzi wa Bin Kazumari Mtipa umefika mbali na kubaini kwamba kumbe hata Simba Sports Club na wao wameshawahi kukumbushwa kuhusiana na jambo kama hili la Yanga la kuweka uthibitisho wa malipo ya usajili kwenye TMS. Kama mpaka sasa hawajaweka, basi na wenyewe huenda wako kwenye hatari ya kuzuiwa kufanya usajili kama Yanga. Sababu za kutoweka hizo taarifa zinaweza kuwa kubwa mbili kwa mujibu wa vyanzo vya uhakika. A. Mfumo kusumbua watendaji wa vilabu vyetu, hivyo kushindwa kuwasilisha nyaraka hizo muhimu kwa kutumia teknolojia, ambapo hapa wanahitajika kupata usaidizi na kuziupload. B. Kukosa huo uthibitisho wa malipo kwa kuwa haupo au haujafanyika kokote. Hapa sasa ndio kuna shida, kwa kuwa suala limeshakuwa kesi na lipo kwenye kamati ya nidhamu na imeshakumbusha mara kadhaa. Hapa kuna shawishi adhabu na kufanya malipo lazima ili uweze kuendelea kufanya usajili.
Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Jemedari Saidi akifafanua hiyo issue na kuweka bayana kwamba yawezekana muda wowote Simba Sports Club nao wanaweza kukutana na janga kama hili ambalo limewakuta Dar es Salaam Young Africans siku ya jana. Update kama hizi nitaendelea kukuhabarisha, lakini maoni yako ni ya msingi sana. Lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii ni bora kabisa ambayo inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, na interviews zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwa gharama ya shilingi 20,000, na forms zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.